Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili. Mtuhumiwa wa kwanza ni Sophia Mwaluanda mwenye miaka 22, mfanyabiashara na mkazi wa Sistila jijini Mbeya, ambaye ndio huyu anayeonekana huyo. Na mtuhumiwa wa pili ni Mpaji Suleiman Mwinyimvua, ana miaka 38, mkazi wa Manzese jijini Dar es Salaam. Watu hao wanashikiliwa kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa kutumia akaunti feki za Facebook zenye jina la Mheshimiwa Mama Janeth Magufuli, mke wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Ni kwamba watuhumiwa hawa walikamatwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 9 alasiri katika operation na msako uliofanywa huko eneo la Ikuti Sokoni katika kata ya Ikuti tarafa ya Iyunga jijini Mbeya. Hapo ndiko tulikoweza kumkamata mtuhumiwa wa kwanza huyu Sophia Mwaluanda. Mbinu anayotumia mtuhumiwa ni kufungua akaunti ya Facebook yenye jina hilo la nilichosema Janet Magufuli Saccos, lakini na kuaminisha umma kwa kuweka picha ya mama, anatafuta picha ya mama kokote ana download na kisha kutangaza kuwa anatoa mikopo nafuu kwa sharti la muombaji kutuma fedha kiasi cha shilingi 76,500 kwenye namba ya simu anayoiweka kama ada ya mkopo ili kuweza kupata mkopo wa shilingi milioni 3 na kuendelea. Kwa hiyo wanawadanganya umma, wanawaambia walipe kile kiwango cha kwanza cha kiingilio cha shilingi 76,500, lakini baadaye utakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa shilingi milioni 3. Watuhumiwa tumewakuta na simu mbili. Moja ni Infinix smartphone ambayo imetumika kufungulia akaunti hiyo ya Facebook na simu nyingine ya Sico Mobile analog inayotumika kupokea fedha zinazotumwa na watu mbalimbali. Aidha, watuhumiwa wamekutwa na fedha taslim shilingi 470,000 ambazo wamekiri kuzipata kwa njia ya udanganyifu kupitia akaunti hiyo fake. Ndugu zangu wa Tanzania na wananchi mnaotusikiliza, wezi hao wanaojaribu kutumia akaunti fake kwenye Facebook, mtakumbuka juzi tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu, polisi Mbeya hapa tulikamata watu 11 wakiwa wanatumia jina la Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, pamoja na wasanii wetu maarufu wakiwepo kina Wema Sepetu. Watuhumiwa wale 11 wote tuliwapeleka mahakamani kwa kosa lao lile, na mpaka sasa hivi wako gerezani Rwanda. Katika sehemu za siri za Simba ni hawa. Huyu mmoja ndio anaitwa Mpaji Suleiman Mwinyimvua, si ndio Mpaji? Ehe. Na wa pili huyo ni Sofia Elia Mwalwanda. Huyo. Huyo ni mtu na mke wake. Kwa hiyo wote wanatengeneza hizo akaunti za Facebook kwa kutumia majina ya viongozi wetu wakubwa waandamizi wa nchi. Halafu wanawaambia watu watume fedha kule 76,500. Kwa hiyo nataka nitoe rai tu kwamba wale wote ambao watakuwa wanaendelea kutumia sistimu hii ya majina ya viongozi kuwadanganya, naomba wananchi wajue kabla ya kutuma hela ujaribu kuangalia kwanza hiyo ni kweli, kwa sababu kumekuwepo na ile tabia ya kudanganya, wanatoa mkopo wa elimu, lakini mkopo wa kibiashara unapoingia kwenye ile unakuta tayari umeibiwa. Nitoe rai kwa Watanzania kuheshimu Ikulu, kwani ni mahali patakatifu na hapachezewi kabisa. Chombo cha dola kitavumilia kuona mtu wa aina yoyote kwa vyovyote vile akitumia jina la Ikulu kuibia au kutapeli watu wengine. Lakini pia ni wasii wa Tanzania, sio kwamba ni kweli kwamba labda hao viongozi wetu Mheshimiwa Mama Janet ndio aliyokuwa ametengeneza hilo group. Wametengeneza hao hao nao waona walioko hapo na wameshatuthibitishia. Asije mtu akawa aggrieved kwamba labda ni kiongozi fulani wa nafasi kubwa ndio amefanya kuchukua hela zangu, kumbe zinachukuliwa na watu wachache kama hawa mnaoona mbele. Lakini natoa wito kwa wananchi kuwa makini na taarifa mbalimbali zinazotolewa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaelekeza fursa mbalimbali kama vile hiyo mikopo, masomo na biashara. Yaani uangalie tu, mtu akikwambia mimi natoa mikopo, natoa masomo, natoa biashara, ingia kwenye hilo kundi. Jiridhishe kwanza kabla ya kutuma hata sentano yako kwenye hicho. Niendelee kumalizia. Polisi Mbeya inashikilia pia watuhumiwa wanne kwa tukio la mauaji hapa mjini. Watuhumiwa wanaoshikiliwa ni pamoja na Violet Simeluta, huyu ni mwalimu na mkazi wa Isanga. Charles Simeluta, huyu ni mkazi wa Isanga. Emmanuel Kiwale, huyu mkazi wa Mafiat, pamoja na Sofia Samson, mkazi wa Airport ya zamani. Hawa wote tunawashikilia kwa tuhuma za mauaji ya Junior Charles Machibya, mkazi wa Airport ya zamani mwenye umri wa miaka 30. Ni kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 2 usiku huko katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, Junior Charles Machibya mwenye miaka 30 mkazi wa Airport ya zamani Alifikishwa hapo hospitali na Wasamaria wema wakidai kuwa amekutwa maeneo ya nyumbani kwake akiomba msaada na akilalamika maumivu makali ya tumbo, akidai kuwa amenyweshwa sumu bila kutoa ufafanuzi zaidi. Lakini katika mahojiano yaliyokwenda zaidi ikajulikana kwamba watuhumiwa wanne ndio walioshughulika katika kumshambulia na kitu butu kichwani, lakini sambamba na hilo, pamoja na kumnywesha madawa hayo kutokana na migogoro au ugomvi wa kifamilia. Watuhumiwa walikamatwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka huu baada ya kikosi kazi cha polisi kufanya msako wa upelelezi wa kina na kubaini kuwa marehemu aliuawa kwa kupigwa na vitu butu usoni na kunyweshwa sumu, huku chanzo cha tukio kikiwa ni ugomvi wa kifamilia. Tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 12 jioni ndipo tarehe ambayo marehemu Junior Charles Machibi alikuwa amefariki dunia baada ya kipigo hicho. Tuzidi kutoa rai kwa wakazi wa Mbeya na kanda ya mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Hebu tujaribu, kama kuna tatizo lolote la mgogoro, peleka kwenye vituo vya polisi. Badala ya kuona kwamba solution ni kumuua mwenzako. Hebu tupunguze hii, kwa sababu utajikuta unaingia kwenye kesi kubwa ya mauaji. Kesi kama hii unaweza ukafika mahali ukakuta mtu unaenda kunyongwa, unaacha watu wanaokutegemea, unaacha shughuli zako kwa kitu ambacho kingeweza kikapatikana solutions. Kwa hiyo kuna vituo vya polisi vipo, lakini kuna mabaraza, kuna wenye viti wa mitaa, kuna watendaji. Watusaidie kusikiliza yale matatizo yote yaliyoko kwenye hiyo mitaa, kwenye hizo familia. Usikubali familia au mwanafamilia ukawa na tatizo lolote la mgogoro ukabaki nalo wewe kama wewe. Lipeleke kwa wale viongozi wako wa kwenye mitaa. Tumeshapeleka mpaka polisi kata, ndani ya zile kata, peleka tatizo lako kwenye kata lipatiwe solution. Na wale mapolisi kata, msikubali wananchi wabaki na matatizo. Kama kuna tatizo lolote la mgogoro ndani ya familia, tuanze kulimaliza sisi mapema, kupunguza haya mauaji ambayo yanaweza yakazuilika. Chanzo cha mgogoro wa familia kinakuja kusababisha mwenzetu anapoteza maisha. Lakini kama nilivyosema awali, mkoa wa Nyanda za Juu Kusini, mikoa yetu minne hii tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba matukio ya mauaji kwenye haya maeneo yanadhibitiwa ipasavyo. Hatutakubali damu ya mtu imwagike, na wale wote wanaofanya matukio ya mauaji tutawakamata na watatendewa kwa mujibu wa sheria kama ilivyo taratibu. Asante.